Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uwanja mweupe sana Mandala, mashabiki kama mmelala.
Mapema sisi wana Simba tunajua umuhimu wetu. Kila mwana Simba na tiketi yake mfukoni, na baadhi ya mashabiki ambao hawajanunua tiketi na wasio hawajanunua tiketi zipo, tuje tujaze uwanja. Hatutaki si aibu. Japo wao waliingia bure, lakini sisi tukiingia wachache watatusema. Kwa hiyo na sisi wana Simba, kama hujanunua tiketi, nunua tiketi tuje tuujaze uwanja wetu. Lakini mimi naamini wana Simba wamenunua tiketi na uwanja utajaa. Saizi mapema sana. Kuanzia saa 8 8 saa wengine wapo makanisani, kumbe leo unajua leo siku ya ibada leo.
Au mmeenda kanisani?
Watu wengine wameenda church kwa kufanya ibada kwa kina Kwani Musa kupata upako.
Aya.
Sasa sisi wa upako, lazima tupate upako kwa ajili mechi, maana hii mechi hatuwezi kuidharau tukasema labda hatuwezi kutoka, lakini kitu kigumu Simba afungwe goli 4 au goli 5 hapa kwa Mkapa.
Mmeenda kuchota. Sema wapinzani wamekasirika, wamekasirika vibaya mno.
Hamna kitu. Hamna. Sio kwa Simba hii. Hii Simba besa sio ya kawaida. Hii Simba ni hatari sana dede, ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji peke yake tuna wachezaji kama 8, yani safu ya ushambuliaji tu ya Simba 8.
8.
Yaani ukihesabu mmoja mmoja safu ya ushambuliaji ya Simba 8, na kila mchezaji kiwango chake kinafanana na mwenzake. Yaani swala la mchezaji anaanza huyu yule au sijui huku nani, hataki kumsema vibaya Dube, hatuwezi kumsema si vibaya kwa kweli. Lakini huwezi kwa kumfananishe Dube na Selemani Mwalimu.
Kwa nini?
Hauwezi. Wewe usiseme kwa nini bwana.
Tofauti iko wapi?
Tofauti unaiona. Hebu tumuongelee labda Soa uone different between Selemani nani Dube pamoja na nani na Soa. Soa ukimwangalia ana kazi mbili akiwa anacheza uwanjani. Inawezekana kweli asifunge Soa, lakini kuna vitu anavifanya mwenyewe unalizika uloka jukwani. Kama juzi mliangalia mechi ya wiki iliyopita ile. Hakufunga goli, lakini kuna mambo kwa anayafanya, ana pasi zake za visigino, anapiga cha ile kule. Imekutana na mtaalamu Kibu Denis.
Kama Dube si anazo hizo.
Dube wapi, hamna kitu. Dube alikuwa jana assist moja, bonge la assist.
Kwa
Mpaka mimi imeniuma. Mimi imeniuma, mimi si Simba. Jana imeniuma. Nikawa na lani kwani Dube hajafunga. Yaani ile assist kama mtu wa mpira wewe mwenyewe inakuuma kwa nini hajafunga. Sijai kuona Ambokile kumsema Dube, kijana kamsema.
Kamsema.
Kamsema. Japo Yanga wanaficha. Ujue uzuri wa Yanga. Sisemi ubaya, uzuri wa Yanga.
Uzuri wa Yanga.
Maovu anaficha afu baadaye anaumbua.
Wanaomba.
Wanafichaga magonjwa baadaye anaumbua. Hata Ufozo wanaficha ugonjwa. Wako anamtetea.
Ikawapalia.
Ikapalia sasa hivi ndo wao ndo wanaongoza kumsema kuliko sisi. Na hii naamini hata umoto jana. Sidhani kama mashabiki wa Yanga nadhani ndo wataongoza kwa wengi jana.
Kwa hiyo Dube wa kawaida sana.
Ni mchezaji ambaye kwanza Dube alikuwa anacheza Simba sasa tungemtoa kafara. Dube na ngoma za Simba sasa hizi kwa mpira wake ule kafara. Hatuwezi kuwa na mchezaji design ile, no, haiwezekani.
Simba kipindi kibaya.